Ndilo jeneza lililomtia mashakani Peter Gitari. Siku tatu zilizopita, Mwalimu Gitari alifika katika duka hili eneo la Ngomongo, kaunti ya Kirinyaga na kuagiza jeneza. Majirani wake wakimshangaa walipomuona akirejea nyumbani na jeneza hilo. Hakukuwa na habari yoyote ya kufiliwa kwake. Jeneza lilikuwa la nini? Staajabu yao ikizidi jinsi siku zilivyozidi kusonga, jeneza likisalia ndani ya nyumba yake.
Watu wakakuja hapa kwa hii boma yake ndio waone hiyo gari imekuja kuchukua nini. Sasa wakati tuliangalia tukaona sanduku imetolewa na imeingizwa kwa nyumba. Sasa sisi tukashindwa, kwani imekuwaje? Na hakuna kitu ambacho tumefikiria.
Kwa afueni ya wakazi, maafisa wa polisi walifika nyumbani mwake na kumtia nguvuni. Gitari akishtakiwa na kosa la kuwa na nia ya kutoa uhai, wakidai kuwa alikuwa na njama ya kujiangamiza yeye au familia yake. Baadaye hata hivyo, Gitari aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 akisema kuwa mashtaka hayo hayana msingi wowote, kwani nia yake ilikuwa kuanza biashara ya kuuza majeneza.
Tukachukua jeneza tukaweka kwa nyumba. Juu ile nyumba ambayo nilikuwa natayarisha kuweka hiyo biashara haijakamilika kabisa. Sasa ndio niliona hiyo sambo ambaye nilinunua pengine nikikunja wakati mwingine sitapata, na niwe nimetumia zile pesa ambazo nilikuwa nazo.
Wakazi wa Ngomongo hata hivyo bado hawajaridhishwa na sababu zake, haswa baada ya ripoti kuwa Gitari alikuwa amekosana na mkewe.
Mimi nilikuwa naiogopa juu unajua sanduku jeneza inakuja juu mtu amekufa. Jeneza ikionekana iko mtu tayari amesaenda. Sasa sisi tulikuwa tunaogopa. Tulikuwa tunaogopa hiyo jeneza.
Tulikuwa tumekosana tu ile ya kawaida, sikuwa nimemdhibiti kama nitamuua. Na hakuna mtu mwingine wa hiyo kijiji analalamika nimemdhibiti nitamuua. Hata sijaipelekwa polisi kama tumegombana na mtu.
Gitari atafikishwa mahakamani Alhamisi wiki hii. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.